Na tukaona hiyo ni kitendo mbaya sana na
Mpango wa kufanya mji wa Naivasha kuwa jiji la kitalii umeng'oa nanga, huku miundo msingi duni, ukosefu wa maji safi na tatizo la umeme ikiwa miongoni mwa changamoto kuu zinazolikumba mji huo. Chini ya mpango huo unaungwa mkono na mpango wa kitaifa wa miji pamoja na shirika la Ujerumani, serikali ya kaunti itashirikiana na wafadhili kuangazia changamoto hizo. Yalijiri wakati wa washikadau kutoka sekta mbalimbali pamoja na maafisa wa serikali walipokutana huko Naivasha kujadili jinsi shughuli hiyo itakavyoendeshwa. Waziri wa ardhi kwenye kaunti ya Nakuru John Kihaga anasema hatua hiyo pia itaongeza ushuru wa Naivasha pamoja na kubuni nafasi tele za ajira kwa wakazi.
In today's meeting, we've had more than 100 people representing different sectors, and we've had a full day seminar. We thank the governor for having availed her office or her venue in the Civic House where we held this function. And the various sectors represented by the 100 people have given us very insightful points on how we are going to plan and develop the city, envisaged resource city of Naivasha.
And I'm very, very grateful and thankful that the Naivasha municipality was not only willing to engage sector leaders in a discussion around their demands, a discussion around their interests, but also literally listening to them, and by having this very first citizen convention, giving them an opportunity to at least every 3 months to continue the discussion and also the discourse with the representatives of various levels of government.
Namna huko magharibi ya nchi ni kwamba familia mbili kutoka kata ya Mudembi, eneo bunge la Budalangi kwenye